Kwa majina naitwa Lilian Alex, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa EACSOF ambalo kwa urefu ni naweza nikaelezea kwamba ni East Africa Civil Society Organizations Forum. Na kazi yetu ni kuweza kuleta pamoja asasi za kiraia zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuengage ama kufanya kazi pamoja na East Africa Community. Siku ya leo tumefanya kikao pamoja na naweza nikasema ni wenzetu ama ni partners wetu kutoka SADC region. Hiyo ni jumuiya ya mtangamano wa nchi za Afrika Kusini ambapo zipo nchi 16 kama mnavyojua. Hawa pia ni partners wetu ambao tunafanya nao kazi katika context nzima ya bara la Afrika. Na siku ya leo kipekee tunafanya kikao hichi sisi kama partners wao kwa ajili ya kuweza kuongelea tunapitia labda niseme framework nzima ambayo ipo kwa ajili ya asasi za kiraia za Tanzania zinafanyaje kazi na jumuiya au naweza kusema mtangamano wa jumuiya ya Southern Africa, that is SADC region. Na zaidi tumepitia na kuweza kukaa na asasi za kiraia kuwauliza ni nini mapendekezo yao ambayo yanaweza yakawasaidia kuwezesha huo mtangamano au kuwezesha asasi za kiraia zilizopo katika nchi ya Tanzania kuweza kuengage na kufanya vyema katika SADC region. Na zaidi tumesikia mawazo yao na tumeweza kuwaelewesha kwanza ni nini ambacho kipo, au naweza kusema ni nini maana ya SADC region na umuhimu wa asasi za kiraia zilizopo Tanzania, kwa nini ziweze kuengage katika SADC region, na pia matarajio yao yanaweza yakawa ni kama yapi pale ambapo watakuwa wanafanya active engagement katika SADC region. So kwa kifupi ndio sababu kubwa ambayo tumekuwa na kikao cha siku ya leo.
Labda nini kikubwa ambacho wamekizungumza kwenye mapendekezo ambayo mmezungumza, ni kitu gani ambacho mmependekeza na nyinyi mmesema nini katika mkutano huu?
Mapendekezo ni mengi, lakini swala kuu na la kwanza ambalo naweza nikalisema ambalo pia ni ambalo kama mimi mdau ambaye natoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kitu ambacho naweza nikakipendekeza kwa zaidi ni kwamba kuna haja na uhitaji wa uelewa zaidi kuhusu jumuiya hizi. Sio tu kwa SADC region ambayo tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss siku ya leo, lakini pia hata katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni dhahiri kwamba asasi nyingi za Kitanzania hazina uelewa kuhusu jumuiya hizi. Bado kuna uhitaji wa elimu kutolewa kwa ajili kwa asasi, lakini pia tu kwa ajili ya asasi, hata wananchi kwa ujumla. Tumeweza kuulizana hapa ni wangapi wetu ambao tukitoka hata hapo barabarani tukawauliza wananchi kama wanaelewa kuhusu jumuiya hizi mbili, ni wangapi wanaweza wakajibu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba uelewa unahitajika, elimu zaidi inahitajika ili waweze kuelewa umuhimu wa asasi wa jumuiya hizi, zinawasaidiaje na zinakuwaje ni manufaa kwa wananchi moja kwa moja.
Labda nini faida yake kwa namna mazungumzo yenu ambayo mmezungumza, nini faida yake kati ya asasi za kiraia kujua ama kujiengage zaidi na jumuiya hizi za kikanda kama SADC na East Africa?
Ikumbukwe kwamba na itambulike kwamba Tanzania ni mwanachama wa jumuiya zote hizi, kwamba ni mwanachama ambaye yuko active kwa jumuiya ya East Africa na pia jumuiya ya SADC. Na moja au naweza nikasema mambo mbalimbali yanayotokana na jumuiya labda ya SADC ni pamoja na uwezeshaji wa kibiashara ambao naweza nikasema ni kitu cha muhimu hata kwa East Africa. Ni uwezeshaji wa biashara ni jambo la muhimu kwa mwananchi, kwa sababu biashara hazifanywi na asasi za kiraia. Biashara mara nyingi zinafanywa na wananchi wenyewe, zinafanywa na wafanyabiashara ambao pia inawapa fursa ya kimaendeleo kama wananchi katika nchi husika. So hizi jumuiya zinakuwa zinapitisha matamko au naweza nikasema zinapitisha sheria mbalimbali za kuwezesha biashara kuwa ni chanjo ama naweza nikasema kuwa jambo la muhimu katika jumuiya hizi ili kuweza kuleta maendeleo. Na hasa katika kama wananchi ni muhimu kujua opportunities ama niseme fursa zilizopo katika biashara. Kama mnavyoona hata hapa kwa Tanzania, ukienda Kariakoo utakutana na wananchi kutoka nchi mbalimbali za jumuiya ya SADC ambao zinakuwa zikifanya biashara pale. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kama Watanzania, ni muhimu kama asasi kuweza kujua fursa mbalimbali zilizopo katika jumuiya hizi. Cha pili labda naweza nikakiongelea ni swala la fursa madhubuti kwa wananchi kwenye swala zima la free movement.
Kwamba kuna opportunity pia katika kuzunguka katika jumuiya hizi, na katika kuzunguka huku kunaweza kufoster pia maendeleo zaidi kwa wananchi, mfano upatikanaji wa kazi au kuweza hata kufanya biashara. Ni Watanzania wangapi wanaweza kufanya biashara katika jumuiya hizi, sio tu ndani ya Tanzania, lakini kuna opportunities pia kwenye nchi nyingine ambazo zinahitaji kupata biashara mbalimbali ambazo pia Watanzania wangeweza kupata nafasi ama fursa ya kuweza kukua kimaendeleo. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo nadhani ni vya muhimu kwa Watanzania kuweza kujua matamko ama sheria ama mikataba mbalimbali ambayo nchi ya Tanzania imeweza kuingia ndani ya jumuiya hizi ambazo inaweza ikawa ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania kwa ujumla.
Tumeona kwamba kuna wito mkubwa wa civil society hizi hapa kuchangia kwenye masuala ya SADC, na pia tumeona kwamba kuna uhitaji, wametoa nini suggestion au recommendation mbalimbali na tumezipokea na tutazifanyia, tutachukua hatua za kuwafikisha sehemu stahiki ili ziweze kufanyia kazi, kwa sababu ni watu muhimu sana kwenye kuunda ule msimamo wa taifa na tuweze kuenda, yani tuwe tuna initiative za pamoja taifa ambazo zipo inclusive, zinahusiana na watu wote, ili sasa tuende kwenye hizi regional organization kikanda, tuende pamoja na tuweze kufanya mambo pamoja ili tuweze kufanikiwa kama nchi na pia kama kanda.
Asasi miongoni mwa changamoto ambayo amesema hapa ni kwamba asasi nyingi hazijui kuhusiana na uwepo wa hizi jumuiya za kikanda kama SADC na EAC. Unashauri nini katika hili?
Nashauri kwamba waongeze jitihada kwamba nafasi zipo, yani ina jumuiya inajulikana, na pia ukiangalia mwaka huu sisi Tanzania ndio wakuu wa organ ya ulinzi, usalama na ulinzi na usalama wa SADC. Kwa hiyo hizi na pia ukiangalia hata kikao cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki kilifanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo inajulikana na sasa ni juu yao sasa kuwa active na kuwaelimisha watu na kuangalia fursa mbalimbali katika jumuiya yetu ya maendeleo kusini mwa Afrika.
Pengine unashauri ili wawe active, pengine watumie mbinu gani?
Na basi pia hayo mapendekezo ungesema ambayo kidogo ambayo mnajua ambayo sasa kama serikali mnataka kwenda kufanya kazi.
Yani kitu ambacho kwa active ni kwa mfano kama kuna information communication mbalimbali zinatoka kwenye nini website za SADC na kuna hii SADC RISDP, waangalie namna gani wao wanaweza kafiti kwenye hizi strategies za SADC ili wao waweze sasa kuunda initiative na kushirikiana na kushirikisha jamii na waweze sasa kupata kuangalia sasa fursa gani wanaweza wakazipata kwenye hizi strategic plan ya SADC ili sasa waweze kushirikisha na serikali ili waweze kupata sasa faida au kuwaelimisha watu juu ya hiyo mipango ya SADC ya miaka inayokuja. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuwa active na kuweza kuangalia fursa gani ziliopo ili waweze kupata hizo opportunity na kufanya mambo ya maendeleo.
Ya, naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kwa wale ambao hamwezi kuelewa, tunapozungumza serikali za kikanda, kwa jinsi tunavyoona serikali zetu za Tanzania au za nchi zetu na serikali za kikanda, yani manake ni extension, yani ni mwendelezo wa serikali zetu katika ngazi ya kikanda. Na ndio maana unakuta kuna nchi zingine sasa hata idea ya Mwalimu Nyerere toka mwanzoni ilikuwa ni kwamba tuanze kutengeneza serikali za kikanda, tuue serikali za kitaifa na baadaye tuje kutengeneza serikali moja ya kitaifa. Kwa hiyo mifumo hii ya kikanda tunapaswa kuifahamu kama tunavyofahamu serikali zetu za kitaifa. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo sasa wenye majukumu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu mifumo hii ya kikanda au utawala huu wa kikanda ambao ni tunaita economic blocks and regional blocks, wananchi wanapaswa kufahamu nani anakuwasaidia. Wa kwanza tupo sisi CSOs, manake mashirika ya kijamii, lakini pia viongozi wanasiasa ambao wengi wao pia wanakwenda kushiriki katika Mifumo ya uongozi wa kanda hizi. Kwa mfano tuna marais, tuna mawaziri na kuna taasisi zingine za kitaifa ambazo zinashiriki. Kwa hiyo ni muhimu kwanza na nyinyi waandishi sasa mkashiriki kuwaelimisha Watanzania kuelewa kwamba tupo katika mifumo mingapi ya kikanda. Tuna kwa mfano Afrika Mashariki, tuna Umoja wa Afrika, tuna Umoja wa Kimataifa, tuna sasa hivi sasa SADC tunazungumza, na ni blocks ambazo zinazungumza mambo mengi sana ambayo yanatuhusu. Yale ambayo tunayapigania humu ndani ndio hayo hayo yanayopiganiwa katika level ya kikanda. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Kwa hiyo sisi kama sasa kiraia na sisi kama mtandao wetu tumekuwa tukihakikisha kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali, maanake watetezi wa haki za binadamu na mashirika yao wanakuwa sehemu ya michakato hii ya kikanda. Kwanza wanafahamu, lakini wanapeleka ajenda za Watanzania kwenye kanda hizi, kwenye taasisi za kikanda ambazo kwanza zinaendeshwa kwa nani? Mfahamu taasisi zote za kikanda kuanzia Umoja wa Mataifa zinaendeshwa kwa bodi zetu. Manake watu wakikutana kule Addis Ababa wa African Union ni kodi zetu, wakikutana hapo Arusha Afrika Mashariki ni kodi zetu, hata na SADC maanake ni kodi za wananchi. Kwa hiyo ni taasisi zetu hizi tunapaswa kuzifahamu na zinapaswa zizungumzie ajenda za kwetu. Kwa hiyo sisi kama sasa za kiraia, kazi yetu kubwa ni kuchukua sasa elimu ambayo inahitajika na kuirushusha chini kwa wananchi. Wananchi wafahamu kwamba kuna SADC na waelewe faida ya kuwepo katika mifumo hii. Kwa mfano, zipo faida nyingi ambazo wananchi hawaelewi. Sasa hivi Afrika Mashariki hakuna nchi ambayo ya Afrika Mashariki mtu ukitaka kusafiri unahitaji visa. Yaani maana ukiwa kwenye umoja huu hautumii visa. Hayo ni kuomba ile nani hati ya kunani tukasema ya kwenda kwenye nchi nyingine. Lakini pia ukiwa kwenye umoja kama huu kuna masuala ya kufanya biashara, nchi zingine kwa mfano zimekwenda hatua hata passport ile pasi ya kusafiria haitumiki tena, unaonesha tu cheti chako cha uraia kwamba una ID. Kwa mfano NIDA yako unaweza ukaenda nayo Kenya, unaweza nayo kwa Uganda. Ndio faida za kuwa kwenye hizi. Kwa mfano Ulaya sasa hivi ukiwa na visa ya nchi moja ya Ulaya unaweza kuzunguka kwenye nchi zote za Umoja wa Ulaya kwa sababu tu wameweka utaratibu ambao unarahisisha yale maisha. Kwa hiyo wananchi wanapaswa waeleweshwe umuhimu wa jumuiya hizi za kikanda, lakini pia sana viongozi wetu na sisi tunapaswa tuwaelimishe, tuwaeleweshe, tuwakumbushe kwamba hii jumuiya hizi zipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wanapokutana, ajenda za wananchi lazima zisikilizwe, zijadiliwe na ziamuliwe. Kwa mfano leo tunazungumza hapa kule Kongo watu wanamalizana, watu wanakufa. Kila mtu anajiuliza kwa nini watu wanauana Kongo wakati tuna Umoja wa Afrika Mashariki, wakati tuna Umoja wa Afrika, wakati tuna Umoja wa SADC na vitu kama hivyo. Hayo ndio mambo ambayo tutapaswa kuyaona yakipewa kipaumbele kwenye jumuiya hizi za kikanda, kwamba mambo ya kijamii, mambo ambayo yanaumiza wananchi yakiwa yanafanywa maamuzi ya haraka katika jumuiya hizi, maana yake sasa wananchi wataanza kuona pia umuhimu wa kuwa katika jumuiya hizi. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama asasi za kiraia tumekutana leo, tunajaribu kuangalia umuhimu wa kuendelea kushirikiana na SADC kama jumuiya yetu ya upande huu wa kusini mwa Afrika katika kupush yale mambo ambayo tumekuwa tukiyasemea humu ndani: utawala bora, masuala ya amani, masuala ya mazingira, masuala ya sheria mbalimbali, haki za binadamu, masuala ya usawa. Hayo mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza huku asasi za kiraia zimekuwa zikizungumza, yanapaswa pia kuzungumza katika level ya ukanda. Kwa hiyo kwa ufupi, ujumbe tu ni kwamba asasi za kiraia zilizopo Tanzania tuamke, tuanze kutumia na kushiriki kwenye jumuiya hizi za kikanda. Sisi mwaka juzi tulileta African Union kule Arusha, Tume ya Haki za Binadamu Arusha. Watanzania wengi walipata fursa ya kushiriki na kuelewa. Kwa hiyo na SADC na yenyewe ipo hapa jirani tu, tunakuwa tunakutana mara kwa mara, hata mwaka huu amekuwa na vikao hapa, tushiriki. Lakini waandishi wa habari na nyinyi mtoe elimu, wananchi waelewe kwamba vipo vyombo kama hivi vya muhimu ambavyo vinaweza vikatoa fursa ya sisi wa Afrika tukajihisi kwamba tuko katika nchi moja, pamoja na kwamba tunaonekana kwamba ni bara lenye nchi zaidi ya 54. Sawa.